Hello my good people, mko aje? Mnaendelea aje? Anyway, me I'm okay, I'm good, I thank God. But remember, nilikuwa nimewaambia. I told you that whenever God is included, popote tu mahali Mungu wako ama jina la Mungu linatajwa na watu ambao wanamwamini Mungu, there is anything chenye kitafanyika. Na sasa I'm seeing even though tulikuwa kutoka nyuma tumeanza kuogopa, na sikuwa peke yangu mwenye niliogopa, maana niliona hata comment section watu mnasema, "Oh, Senior Dave, Senior Dave." Yes, Senior Dave alifanya makosa sana. Sijui Biblia aliachia wapi, I don't know. Sijui kama aliachia kwa studio, sijui aliacha kwa gari, but akaamua tu kuenda hivyo bila silaha, na alikuwa anajua vizuri kuwa chenye kitamsaidia it's the Bible. Biblia ndiyo ilikuwa silaha yake, maana walikuwa wamejaribu. Remember that first time wakienda kupiga wachawi wakiwa na Officer Charles, Officer Charles akiwa na bunduki, ile bunduki haikuwasaidia. Maana nyinyi wenyewe mliona Officer Charles alikuwa anajaribu kushoot yule mchawi, but sijui alikuwa anashoot wapi because ya zile nguvu za wachawi. But after wachawi wamekuja kwa studio ya Senior Dave, wamekita kambi pale, wamehamia kule, but Senior Dave kukuja na Bible, kukuja na Biblia, ile Biblia ilifanya kazi hata ikashinda ile gun yenye waliendea yule mganga, yule mchawi wakiwa na Officer Charles. So Senior Dave ni mtu mwenye alikuwa anatambua kabisa kuwa chenye kitamsaidia it's the Bible. But sijui yaka aliachia wapi. Mwenye at least ame maintain the slogan yenye tulikuwa tunasema this is what we are going to use to do away with this wachawi ni Pastor Joshua. Pastor Joshua yeye ako na Biblia yake, hajaiacha mahali, ametembea nayo vizuri. But I thank God. I know hao ni watu wenye walienda wakiwa na imani. Walienda wakiwa na imani kuwa they are going to do away with the wachawi. It's either wawachome wote ama hao wachawi waokoke. And that's why tunaona ushindi hapa. Ndio tunaona kuwa hao wachawi wameogopa. Remember, even in the morning tuliangalia tukaona hata ango ya Chambe mwenyewe alisema, akasema kuwa Senior Dave ni mtu ako na nguvu na si nguvu hivi hivi, ni nguvu mingi na ni kali. Alikuwa anamwambia Bravo, na ndio maana yeye anasisitiza kuwa they are supposed to go to Mombasa, waendee mafuta, waendee mauchawi Kong so that they can come for Senior Dave. Ukisikia mtu akisema kuwa hapo hapana na ni mchawi, meaning ameogopa. Na si eti Senior Dave ako na nguvu zingine. Unajua wao wanafikiria kuwa ni nguvu kama hizo zao tu za kiuchawi uchawi, that's what they think. But sisi we know that Senior Dave ako na Mungu, na ndio maana unaona watu wameanza kuogopa, ndio maana unaona hao wachawi wameanza kuogopa. They don't know, wanafikiria kuwa Senior Dave yeye pia ako na nguvu zake zenye zinamfanya akuwe mkali hivyo, but we know Senior Dave is with God. Na hii maombi yetu yenye tunaombanga hapa every day, hiyo pia ndio inasaidia. Now we knew that safari ya Zanzibar haingewezekana kabla hawajamalizana kabisa Na hao waganga wenye wako hapa, hao wachawi, mchawi kikongwe, hao wote, even the Bravo, they are supposed to be done. Na mnaona mission inaendelea. Senior Dave wamemwendea yule mganga ka give up, kale kamzee, but they are not easy, sio rahisi. Let me tell you, sio rahisi. Mimi hata nimeogopa sana watu wanaitwa wachawi. These people, they are difficult to deal with them. Maana mnaona ni watu ambao hata they are not even ready to give up. Hapa sasa mnaona wachawi wamemuona Senior Dave with the team, with the spirit yenye walienda nayo wakiwa na Pastor Joshua, DCI Fred, wameona wakaogopa, wameogopa hadi mganga ameamua tu kujiendea haja. Mchawi huyo. Meaning ile kuogopa ameogopa ni kali sana, ni kushtuka ameshtuka. Mi nikijaribu kufikiria, I think like ni kama waliona, umeiona kitu na ikushtue kabisa, ikushtue until you feel that you are not there, umeishiwa kabisa. Ni kama ile appearance, the presence of Senior Dave and the team iliwashtua sana hadi wakaogopa. Na hata mimi hata hapa siogopi, I don't fear anything. Maana mimi hapa naona Senior Dave wakishinda. Reason as to why nawaambia hivyo ni mnaona hata huyu mganga huyu aka kenye nimeweka hapa tu kenye kamejiendea aje. Vile anakaa, sijui anakaa aje. Anakaa mtu ako na sijui nini, anakaa mtu ako na shida, mtu alikuwa sijui aje. Like ni mtu hata ukimkalisha vizuri umwambie just change from these things you are doing, anaweza hata amua akaacha. Juu ni kama hata akuforced kukaa hapo msituni kufanya hizo vitu. Let me tell you, kuna watu wengi wanafanya vitu ambavyo si eti wanapenda, wamekuwa forced to do those things. Hata huyu unaweza pata ni mmoja wao, amekuwa forced kukaa kwa wachawi the same way hata Chambe. I know Chambe si eti amependa kukaa huko willingly, ni venye walimuingia wakamkoroga akili wakamconfuse akakubali kuwajoin. But let's continue praying, my good people, tuwaombee, tuwaombee kabisa hao wote wasije wakakorogwa. Mnaona hata asubuhi walikuwa wanataka kumkoroga Osai Prime, wanataka kumchanganya kabisa, hii pia akubali aweze kuingia kwa timu yao. But we thank God at least they did not win him. So my good people, let's continue praying for this team. Unaona kazi wanafanya sio kazi rahisi. Tuendelee kuwaombea, waendelee kung'ang'ana, wa succeed and that will be happiness. Sisi wote tutafurahia, wewe na mimi and everybody. Waweze kusaidia akina Officer Charles, Officer Ibrahim, wote wasaidiwe, Elvis, hata huyo Chambe pia, watu waokoke wote. Anyway, my good people, if you have not subscribed for me, kindly subscribe, weka like yako hapo. You can as well share. Na jua kuwa my fans, I love you so much, nawapenda sana.